Jambo lingine ni kwamba kama umechoka hiyo kazi ya kuamend kila siku unaenda una amend order, una amend order, una amend order. Kama umechoka na unataka kucancel hiyo order, inawezekana unai cancel na unarudishiwa hela yako na unarudishiwa hela yako yote isipokuwa tu yale makato ya kawaida ambayo umekatwa labda na benki ama na huduma ile ambayo uliitumia kulipa, lakini yale makato yote ya broker nini nini yote hela yako inarudi. Na unawezaje kufanya hilo? Ni kwamba unawasiliana na broker wako, atakuuliza baadhi ya vitu ama kuna baadhi ya vitu atakuomba ufanye ama uweze kumwandikia, then ukimwandikia official, basi ile oda yako itakuwa cancelled na kutoka hapo hela yako yote itarudi. Kwa hiyo ikiwa kama labda umeona hiyo kazi ya kuamend kila wakati na nini na nini imekuchosha ama umebadilisha mawazo, unaweza ukawasiliana naye akakusaidia katika hilo na mwisho wa siku ukajikuta umerudisha ule muamala wako, au unaweza ukabadilisha matumizi. Labda ulikuwa umejaribu kununua NMB na ikakusumbua hapa na pale, ukaona okay, sio shida, ukaongea naye akazuia ile, akakununulia hisa zingine. Na maana utamwambia wewe mwenyewe labda nataka Nico au nataka labda Afriprise, na yeye atakununulia kwa bei ambayo ipo sokoni kwa muda ule. Kwa hiyo yote yanawezekana, na hapo ndio mahali ambapo utakuta kwamba unahitaji broker ambaye yuko active, yani broker ambaye yupo kwa ajili yako. Unapokuwa unapata changamoto, mara moja unamfikia na yeye anaweza kukusaidia. Lakini sasa angalia, web iwe inasumbua, app iwe inasumbua, orders zinakusumbua kwa maana unataka kuamend unashindwa, unataka kulogin unashindwa kwa sababu mara upati OTP mara nini vitu kama hivyo inakusumbua, alafu bado unampigia broker hapokei simu. Kwa hiyo unaona sasa ule umuhimu wa kuwa na broker ambaye yupo kwa ajili yako na yupo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hilo, hakikisha unakuwa na broker ambaye yuko responsible kwa ajili yako, sio yule tu ambaye yani hajali. Na juzi niliwaambia ukitaka kujua broker ambaye ni mzuri, nenda kwenye page yake, angalia watu wanavyo complain pale. Ukiona wenzako wana complain, wewe sio malaika kwamba atakusikiliza. Ina maana na wewe utapitia hicho hicho wenzako wanachokipitia.